Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media, siku zetu ni ile ile tu kuweza kuunlock hizo information zote kale ambazo zimekuwa zikifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuwashangaza watu ni pale Harmonize ambapo ametangaza hali fulani kwa siku ya leo kuanzia saa 4. Bana, nataka nikusogezee story nzima, usahau ku like, kushare pamoja na kusubscribe. Hivyo yani. Aikumbuke kwanza msanii Harmonize alikuwa nchini Nigeria toka siku ya tarehe 2, lakini tayari siku ya jana aliweza kututhibitishia kwamba tayari kasharudi nchini kwa ajili ya kuzidisha mashambulizi tofauti tofauti na kufanya vitu vikubwa katika muziki wa Bongo Flava. Kikubwa Harmonize ambacho aliweza kukitangaza akiwa nchini Nigeria ni pamoja na kuja kuachia video mbili kwa siku moja, na hiyo iliweza kuleta utofauti katika mitandao ya kijamii na watu wengi waliweza kuitolea maoni kuhusiana na Harmonize kuweza kuachia video mbili katika siku moja, na hicho kitu watu waliweza kurudi nyuma na kuweza kukumbuka siku ambayo Diamond Platnumz aliweza kuachia video mbili kwa mpigo, na alifanya tukio hilo mara mbili. Kwa video ambayo Diamond Platnumz ana historia kuweza kuziachia video mbili kwa siku moja ni pamoja na video ya Mdogo Mdogo pamoja na Bambam. Ni video ambazo aliziachia kwa siku moja, ambapo alikuwa amelenga kwamba video moja itakuwa kwa ajili ya kimataifa na video nyingine ambayo ni ya Mdogo Mdogo itakuwa ni kwa ajili ya nyumbani, na ile video ambayo alikuwa akamshirikisha Iyanya ambayo inafahamika kama Bambam ilikuwa ni kwa ajili ya yani kwenda duniani tuseme. Na siku nyingine ambayo aliweza kuachia video mbili mfululizo ni ile siku ambayo aliweza kuachia nyimbo ya Fire ambayo amemshirikisha Tiwa Savage, lakini aliweza kuachia vile vile I Miss You ambayo anasema kwamba hii itakuwa ni nyimbo ya nyumbani, alafu hii iende sokoni, iende katika soko la nje. Sasa kikubwa ni pale ambapo Harmonize aliweza kutishia au aliweza kutangaza kwamba ndani ya mwaka huu ataachia video mbili mfululizo, na watu wengi waliweza kwenda mbali na kusema sasa hivi Harmonize ameanza kumuiga mtu ambaye alikuwa bosi wake anasimamia mziki wake, yani tunamaanisha Diamond Platnumz, K Chibudi, Chibude, Simba, Young C, Oze na majina mengi kibao. Sasa this time around Harmonize ametangaza kwamba anaitisha mkutano wa waandishi wa habari siku ya leo ambayo ni tarehe 15, na mkutano wenyewe utafanyika pale Sands Hotel, White Sands Hotel, ni tarehe 15 Januari, muda ni saa 4 asubuhi. Sasa ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: announcement tomorrow White Sands Hotel, Konde Music Worldwide, Konde Gang inakaribisha media zote saa 4 asubuhi. Let's go, I'm talking to you tomorrow morning. Kwa wale wa mikoani mtatazama live kupitia TV hii Tanzania saa 4 asubuhi. Mwaka ndo ushaanza hiyo. Kwa hiyo ameposti posti hiyo, ina maana press conference itafanyika leo siku ya Jumatano ni pale Sands Hotel. Hasa kikubwa ni pale ambapo watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda Harmonize anataka aweze kutambulisha ofisi zake mpya, kwa sababu tetesi nyingi mtaani zimekuwa zikisema kwamba Harmonize tayari kashanunua jumba kwa ajili ya kufanyia kazi zake tofauti tofauti za kimuziki. Na wengine wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda Harmonize anataka aweze kuunlock baadhi ya wasanii ambao walisema atawasaini akiwemo Hamisi wa BSS. Let us wait and see tuone ni kitu gani kita happen, lakini nataka nikusogeze kwa maoni ya Watanzania ambao wameweza kuyatoa kuhusiana na swala hili. Mmoja akasema jeshi, mwingine akasema kweli, mwingine kaweka emoji za fire, mwingine akasema jeshi kashasema, mimi ni nani nipinge? Mtu mwingine akasema Wachafu TV ndo watakuwa wa kwanza pale. Mtu mwingine kasema wao. Mtu mwingine kasema bango kubwa mzee. Mtu mwingine kasema tupigie hii ni tangazo sitaweza kulisoma this time around. Mtu mwingine kasema nitakuwepo. Huyu anafahamika kama Gospel King TZ. Mtu mwingine kasema Konde Gang forever. Watu wameweka maoni tofauti tofauti, lakini kikubwa ni pale ambapo mtu mwingine kasema wewe sio Mondi, acha kuiga hizi mambo. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuziweka katika comment section ya Harmonize. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Boom shaka.